Kawaida.
Mwanne anakusumbua mwanne sijui ukoje.
Yaani huyu sijui ukoje, umempiga nini sasa?
Wewe kwa nini una nini mwenzako?
Ah, jamani mimi nilikuwa nimeweka vizuri.
Siku zote katika soga ya kwanza, wadhamini wetu waga ni Grace Product.
Mhm.
Ehe, na Boke siku zote waga anatuelezea hapa, anatueleza kuhusu Grace, yani hivyo.
Yes, Grace Products.
Na wewe namna unavyovaa inavyokupendezesha.
Naelezaga kuhusiana na yes, naelezaga kuhusiana na bidhaa za Grace kwa sababu ni bidhaa ambazo wanatumia vitu vya asili na mimi napenda sana vitu vya asili kwa sababu ni mhanga wa ngozi. So najaribu kuambia watu ni jinsi gani vitu vya asili vinaweza vikakusaidia bila kutumia gharama kubwa, bila kuharibu ngozi yako, kwa sababu vitu ambavyo si vya asili vina kemikali nyingi ambazo si nzuri kwa ngozi yako, especially ngozi ya usoni ambayo iko very sensitive, very delicate, yani ni laini sana. Kwa hiyo ni rahisi sana kushambuliwa na magonjwa mbalimbali kama maupele, sijui machunusi, madoa, manini, yani vitu vyote hivyo. Kwa hiyo ni vizuri kutumia vitu vya asili, na Grace Products wao ni watengenezaji wa vipodozi vya asili, wanatumia mazao ya nyuki, wanatumia matunda, lakini na mafuta asilia kabisa. Na wao wanapatikana Tabata Segerea mwishoni kule kwenye kituo cha basi, lakini sio tu hapo, kama unaona ni mbali sana, wanafanya delivery sehemu yoyote na uliopo, lakini pia wanakaribisha mawakala ambao wanataka kuwa mawakala wa Grace Products. Unaweza ukawapigia simu. Kabla hujawapigia simu, wafuatilie kwenye mitandao yao ya kijamii ya. Kwenye Facebook pamoja na Instagram ni Grace Vipodozi, lakini kwenye YouTube ni Grace Asili Yangu. YouTube pia wanatoa mafundisho mbalimbali kuhusiana na bidhaa za Grace. Sasa kama unataka kupiga simu, unaweza ukawapigia 0758999993 au 0782805777. Baadaye nitakwambia kuhusiana na bidhaa nyingine ya Grace ambayo nitakwambia yenyewe inatibu kitu gani, ni nzuri kwa kitu gani. Baadaye tukimalizia soga yetu hii ya kwanza.
Sasa bwana, jana si ndio ilikuwa siku ya wanawake duniani. Katika kusherehekea hii siku ya wanawake duniani, Mheshimiwa mkuu wa mkoa Paul Makonda alisema kwamba, alitoa tamko kwamba kwa wale wanaume ambao watakuwa wanapiga wake zao atatoa adhabu.
Ndio.
Kwa hiyo kama mwanamke unajijua unapigwa na mume wako, utoe taarifa. Kama ametoa kabisa na namba kwamba ukipigwa na mume wako utoe taarifa, alafu yeye atatoa adhabu, tena adhabu kubwa. Kama alishagawahi kusema hivyo, jana akasema ataongeza adhabu. Hili tukalileta hapa dadas kama swali, jamani, tukasema hivi: kuongeza adhabu kwa wanaume wanaopiga wake zao, je, kutakomesha vitendo hivyo?
Mm.
Vitendo vya kupiga.
Ehe.
I think kwa unajua kuna wanawake wengi ambao wanapigwa lakini hawajui wapi pa kwenda, eh? Kuna wanawake wengi ambao wananyanyaswa hawajui wapi pa kupata haki zao na nini. Kwa hiyo kwa mkuu wa mkoa, kwa sababu watu wengi wanamwangalia, watu wengi wanamsikiliza, na uzuri ni kwamba katoa na namba ya simu, kasema piga namba hii hapa, na ni info ambayo inazunguka sana. Kwa hiyo hii itasaidia wale wanawake ambaye amepigwa hajui wapi pa kwenda. Kuna mwingine anaweza akakimbilia polisi, akienda polisi mtu unakuja, unajua hizi kesi za familia, domestic hizi kesi ambazo zinajumuisha familia na nini, mara nyingi ukienda polisi waga sasa hivi na kuna watu wanashughulikiwa wakifanya hivyo, lakini wanasema nendeni mkayamalize kifamilia, unajua, au wengine hata polisi hafiki. Familia tu inasema kwamba huwezi kumpeleka mume wako polisi au huwezi kumpeleka mtu polisi kwa sababu ni familia. Kwa hiyo mnaishia kumaliza kifamilia, lakini yule mtu anakuwa hajifunzi, anaendelea akikupiga mara moja atakupiga tena, atakupiga tena. Lakini kwa sababu mkuu wa mkoa ametoa direct communication kati yako wewe na yeye au watu ambao wamewaweka kushughulikia hilo swala, inakuwa rahisi sana kwa wanawake kujua wapi pa kwenda. Pia itaweka hofu kwa wanaume wenye tabia za kupiga wake zao sana. Na especially tusiongelee mijini tu, kwa sababu Paul Makonda ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Ningeomba afanye iwe available kwa nchi nzima, kwa sababu kuna watu wako mikoani, mikoa mbalimbali huko wanapigwa kweli, wanapigwa kweli.
Mikoa mingine nchi nzima.
Mimi nitaongelea mkoa wangu mimi, unaona wanapigwa sana na wanaona ni kitu cha kawaida kupigwa na mume wake au kupigwa hivi. Kwa hiyo afanye isiwe tu kwa hapa, pamoja na kwamba yeye ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, anaangalia watu wake wa Dar es Salaam, lakini kama kuna uwezo unaweza kafanyika kwamba ikawa Tanzania nzima kuna wanawake wana access ya kupiga simu wakipatwa na hayo majanga, kupiga direct simu ambayo akapata Moja kwa moja itakuwa vizuri zaidi.
Sasa hiyo simu wapige wapi? Kwa mkuu wa mkoa hapa Dar es Salaam au mkuu wa mkoa kwa hiyo sehemu ambayo
Ye ndo kwa sababu yeye ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, of course wana umoja wa wakuu wa mikoa wote, wanaweza wakaanzisha kitu kama hiko kwa pamoja, kwa sababu yeye kaanzisha Dar es Salaam, wanaweza wakaanzisha kwa pamoja, wakasema kwamba kila mkoa kuwe na hii huduma, kwamba ofisi ya mkuu wa mkoa, mtu unaweza ukapiga direct ofisi ya mkuu wa mkoa kama umepata hiyo domestic violence, kitu kama hiko.
kwa kweli.
Mi nataka nizungumze kuhusiana na hilo kwamba inawezekana ikapungua ama isipungue kwa namna moja ama nyingine, endapo yule mhusika atakuwa na utayari wa kufanya hivyo, kwa maana ya kupiga simu na hatimaye kuja kuchukuliwa hatua za kisheria yule mume wake. Tumeshuhudiwa mtu anaibiwa TV, anaibiwa radio, mwisho wa siku anapelekwa mpaka polisi. Polisi ishafika pale, bwana TV yako hii hapa imepatikana. Lakini haendi kusimama mahakamani kama yule mwizi kakutana kidhibiti, basi twende mahakamani nikasimame nitoe ushahidi, yule mwizi achukuliwe hatua zaidi, kama ni kwenda jela miezi 3 au kama ni kulipa faini. Haendi kusimama mahakamani. Anaishia mimi nipeni tu TV yangu yamekisha. Kwa hiyo nina wasiwasi na wanawake hawa ambao tayari mtu kashampenda mpenzi wake, anawaza nikimpigia mkuu wa mkoa atapewa adhabu gani? Tena akiondoka mimi ndo nani, familia itanilemea mimi. Kwa hiyo mwisho wa siku anajikuta sasa hawapazi sauti, hawatoi yale maovu ambayo wanafanyiwa na wenza wao mule ndani. Katika vituo vyote vya polisi kuna madawati ya jinsia. Ukienda Oysterbay pale dawati la jinsia lipo, ukienda hapa nini hapa kona Mabatini kuna dawati la jinsia, na nawafahamu kwa sababu nimeshafanya nao kazi sana. Kipindi kile yuko Afande Priska mpaka akawa mwanamke bora kwa kazi zake ambazo anafanya kwa ajili ya kutetea wanawake na watoto. Kwa hiyo unaona kabisa unaenda kwenye dawati, mtu kamleta pale mume wake, kesi zinasomwa huku na huku, lakini mwisho wa siku yule mwanamke anasema mimi niwamhudumie tu mtoto wangu, alafu basi, au kapigwa, mimi anipeleke hospitali anihudumie nipone, lakini hayuko tayari kwenda kusimama mahakamani kutoa ushahidi kwamba huyu mume wangu amenipiga, ushahidi huu hapa. Yule mwanaume ifikie hatua achukuliwe nani, apewe nani adhabu ambazo zinastahili.
Hatua. Adhabu.
Kwa hiyo mwisho wa siku sasa, baada ya kutoa kukua wazi kwamba tunapigwa hivi, wachukuliwe hatua wanaume, tunakaa tunakumbatia kwa sababu huyu na mume wangu nampenda, ndio wazazi tena washakuja, jamani mvumilianeni, maongezi yameenda, lakini tayari unazidi kuumia. Na siku zote kitanda usicholalia hujui kunguni yake, wala mzigo mzito hujui anayejua mbebaji, wewe usiobeba hujui uzito wake. Sasa kama wewe ndio unabeba ule mzigo, ndio mwenye kuumia, unakaa kimya, unafikiri yule asiobeba atafanyaje?
Na sio wanawake waoga, unajiuliza nikienda kumshtaki kimfano sasa akapewa adhabu kubwa, si ataniacha? Alafu labda bado nampenda, alafu hawa watoto nani atawasomesha? Kiukweli sisi wanawake tunakuwa waoga sana kwa upande mwingine, unajikuta mtu unashindwa kwenda kushtaki.
Yeah.
Unaanza kuwaza mambo mengine. Lakini Makonda akatoa kitu ambacho ni kizuri, kinamfanya mtu awe huru. Ukifikiria polisi, nikienda polisi unaweza ukaambiwa hayo mambo tu ya kifamilia, kaeni muongee. Au ukifika pale polisi nyie wote wawili wanaanza kuwapa risala ambayo unajikuta umelegea kweli bwana, mnarudi nyumbani mambo yanaendelea na siku nyingine unapigwa tena. Lakini ukienda kwa Makonda mwenyewe, mkuu wa mkoa kashakaa pale na kusikiliza moja kwa moja tu, anatoa adhabu huyu hivi hivi na hivi, basi anaishia hapo. Kwa hiyo na sisi wanawake kama alivyosema Mwafo hapa kwa Kiingereza zaidi, tuwe tunatoa yale ambayo tunafanyiwa na waume zetu, na tuwe tayari sasa kupiga zile simu au kumwambia mkuu wa mkoa wetu kwamba sisi tunafanyiwa hivi na hivi na hivi, mimi nimefanyiwa hivi na hivi. So unakaa kimya tena, unalea maradhi kwa
Unalia
Maradhi,
sababu
donda.
unakumbatia msumari, unaona huu msumari unanisaidia msumari kushikilia nyumba yangu, kumbe unakuchoma, unakutoa damu.
unapenda Yes. Una upara alafu unajitwisha gunia la misumari.
Unaona sasa, hili ni kweli. Mimi nimependa point ya Boki aliposema kwamba kuna wanawake ambao wanaona yani kifamilia, wanapeka hichi kitu kifamilia zaidi kwamba huyu ni mume wangu, huyu ni ndugu yangu, jamani kifamilia tuyamalize na nini. Haya mambo yapo. Mimi wakati nipo chuo nilivyomaliza my certificate nilienda kufanya field serikali za mitaa, nilikuwa niko pale na nilikuwa naona kulikuwa kuna mahakama ya pale na dawati ambalo lina dawati la jinsia, wanakuja pale tuna solve kesi zao, tunawasikiliza. Sasa mimi si niko field, kwa hiyo nilikuwa tunakaa pembeni naandika, naangalia, wanakuja watu mbalimbali taifa kule. Wanakuja watu mbalimbali kutoka sehemu ya maeneo pale ambao wanashughulika na serikali za mitaa, eneo lao, wanaleta kesi. Kesi ukiisikia, yani anakwambia imekuwa ni miaka miwili sasa. Ah, miaka miwili yote ndugu yangu unadundwa tu mpira. Wewe unabondwa, tunabondwa, tunavumilia eti ndoa, unajua ukienda kwa mama unarudishwa, ukienda kwa kungwi unarudishwa, unaambiwa wewe ndo mume wako sijui ndo atabadilika. Yani ni ngumu sana kumbadilisha mtu, yani umeshamtoa na matatizo yake afu uingie naye ndani kwenye ndoa afu useme atabadilika. Ni ngumu sana.
Mtu mzima unambadilishaje?
Mtu mzima anashindwa kubadilika kwa mamake, mzazi aje kubadilika kwako. Kwa hiyo Mimi ninaona kwamba sio njia ya kuonyesha kwamba labda tunawachukia ama ndo kisasi, lakini ni njia ya kuwasaidia waweze kubadilika. Mkuu wa mkoa amekuwa akifanya vitu vingi sana kwa ajili ya kuwasaidia wanawake. Binafsi mimi na admire sana vitu ambavyo huwa anavibuni na anatengeneza na vinatokea kweli, anawasaidia wanawake. Alisaidia wanawake ambao wameachwa na watoto, sasa hivi anasaidia wanawake ambao wanapigwa.
Wanapigwa.
Kwa hiyo mimi nasema hii East Africa Television ni television ya kimataifa. Watu wengi wanaitizama. Hata kama uko Njombe, uko ndani ndani, wewe utakuwa unaangalia hata kwenye kibanda cha mangi. Piga hiyo simu ya mkuu wa mkoa ambayo amesema ipigwe hiyo namba, toa taarifa, usiogope. Simu za kuweka hela zipo. Piga simu, toa taarifa, epuka kwenye hayo matatizo, usijifungie, utakufa dada humo ndani. Ni mume wako, lakini msaidie akabadilike. Utafanya hiyo tabia, hiyo blood, hii affect na watoto wako na uzao wako, wakapige na wake zao. Kwa hiyo mbadilishe mume wako sasa hivi. It is possible to make things right sasa hivi. Jikomboe wewe, sio mtu ama sio mpira unapigwa pigwa wewe kitenesi.
Sasa na sisi wanawake hapa tusijifanye kwa sababu tumeona mtetezi yupo, unafanya makusudi kichwa kikubwa kwa sababu ukinipiga tunaenda kushtaki.
Tumetoka kusema
Yaani upigwe kweli ukashtaki, sio ufanye makusudi ili upigwe uende ukashtaki au hata nipige hao.
Na licha ya kufanya makusudi wasifanye kama ile namba ya fire.
Hawezi kunipiga.
Yaani hamna ugomvi, hamna sijui nyumba kuungua.
Yani.
Aro, mtaa fulani hapa kuna nyumba inaungua, basi wote kitu kitu wakifika kule hakuna nyumba inayoungua, kuna salama na amani kabisa. Kwa hiyo waitumie inavyotakikana, lakini sio kufanya mchezo mchezo, mwisho wa siku mtapoteza opportunity ambayo mheshimiwa ameitoa.
Lakini domestic violence ni kitu ambacho kipo sana kwenye jamii yetu. Kwa hiyo tumekiongelea sana hapa. Mimi nadhani kwamba ni high time tuangalie pia tatizo liko wapi. Kwa sababu kama kipindi ambacho kina target wanawake, tatizo liko wapi?
Yeah.
Watu kama Afande Priska ambao alishinda kama miaka 3 iliyopita nadhani tuzo ya mwanamke bora kwenye TWA, ni watu ambao nadhani ni vizuri tungekuwa naye hapa tuelezee kwamba haya madeski ya jinsia wanawake wanavyokuja, yani trend ikoje? Kwa sababu tunaweza tukawa, yes, hakuna excuse yoyote ya kumpiga mwanamke au kumpiga mtu, hakuna excuse yoyote, na kila siku nasema, lakini inawezekana tukawa sisi wanawake ndio tunalea huu ugonjwa sana, ndio maana unazidi kuendelea na kuendelea na kuendelea.
Kabisa.
Kwa hiyo aje atupe yeye, kwa sababu amekaa sana kwenye deski ya jinsia, atupe yeye experience yake, tatizo atapatikana
Usijali Boke, atapatikana.
Anapatikana.
eh? Basi tumlete hapa.
Bado tuko kwenye mwezi wa wanawake, kwa hiyo anahitajika.
Mpaka huu
Tumlete hapa,
Atapatikana tu.
mwezi uishe bado.
tumlete.
Hiyo sahiba yangu sana atapatikana.
Sawa.
Okay, hiyo ndio ilikuwa soga yetu ya pili jamani, ambayo ni ya kwanza ambayo ishazotea soga ya pili.
Ya pili ya kwanza hiyo.
Ya kwanza ambayo siku zote katika soga ya kwanza waga tunaenda na trending topic.
Hauna tutapigwa.
Ndio kama hivyo umemsikia Makonda, kama wewe unapigwa, piga tu simu ambazo umeziona hapo. Na soga yetu ya kwanza huwa inadhaminiwa na Grace Product. Tunarudi na soga ya pili.
Bado lazima tuwaambie sasa hiyo Grace Products ni nini.
Okay.
Grace Products na tena na tena na tena ni watengenezaji wa vipodozi vya asili, wanatumia mazao ya nyuki, wanatumia mafuta ya asili pamoja na matunda. Hawa ni Grace Products, wanapatikana Tabata Segerea. Wana bidhaa nyingi sana. Ukiangalia desk yetu hapa imekuwa decorated na bidhaa nyingi sana. Ukiangalia hapa kuna Zoazoa, hii Zoazoa lotion ambayo inapita, afu hii sana sana ni kwa watu wenye mafuta, lakini kuna sabuni hizi hapa, na hizi ni sabuni za Zoazoa, lakini hii hapa ni ya honey, ya honey ni asali,
Ndio yangu hiyo.
Asali.
lakini kuna ya aloe vera pia, sijui ipo wapi aloe vera, iko somewhere kule ya aloe vera.
Aloe vera, aloe vera. Hii hapa.
Kwa hiyo ni bidhaa ambazo zote zinatumia vitu vya asili. Hii ni aloe vera, hii hapa ni ya asali. Aloe vera kwa Kiswahili ni shubiri, lakini hii hapa ni lotion ambayo ina mchanganyiko wa matunda mengi sana. Matunda yani kuna matango, kuna avocado, parachichi, kuna nazi, kuna mawese, yani kuna vitu vingi sana ambavyo viko kwenye hii lotion. Na kama nikupe tu zoezi dogo, sawa? Hii lotion ya Zoazoa, nenda kaangalie benefits za aloe vera, angalia benefits za nazi kwenye ngozi yako, angalia benefits za tango, angalia benefits za mawese, utajua sasa mchanganyiko wote huu unafanya nini ngozi yako. Acha tumia bando lako vizuri, usiende kwenye maombea ombea, angalia alafu uende ukanunue lotion ya Zoazoa. Lakini hii inawafaa sana sana wale wenye ngozi za mafuta.
Kwa hiyo kama wewe ngozi yako ni mafuta, na ni vizuri kujua aina ya ngozi yako kabla hujaanza kutumia aina yoyote ya vipodozi. Hapo ndo tunapofeligi, tunaumiza ngozi zetu, tunaumiza sura zetu, kwa sababu tunaweza kutumia vipodozi bila kujua hata sisi ni aina gani ya ngozi. Una ngozi kavu, una ngozi yenye mafuta au una ngozi ya kawaida, hujui. Wewe unatumia tu mavitu ili mradi tu. Kwa hiyo Grace Products wanakupa elimu hiyo. YouTube ni Grace na Asili Yangu. Elimu kabisa unapata kutoka kwa madaktari waliobobea wa ngozi, wanakuelezea vizuri kabisa kuhusiana na bidhaa zao za Grace na jinsi gani wewe unaweza ukatumia hizi bidhaa na ni bidhaa ipi inakufaa. Sasa naomba upige namba ya simu ili uweze kupata maelezo zaidi, lakini pia kama unataka kuwa wakala au unataka kitu chochote kuhusiana na Grace Products ni 0758 999993 au 0782 805777. Okay, mapumziko sasa, tunarudi na soga yetu ya pili.